Naam, tunamwona nyota wa Azam FC Feisal Salum Abdallah naye akipashapasha hapa kika miwili sawa kwa ajili ya kujiandaa vyema na mchezo wao wa kesho fainali, lakini pia akiambatana na wachezaji wenzake. Namwona Idi Nado hapo kwa nyuma kabisa wakiongoza gurudumu hili la kujiweka sawa, lakini nikwambie ya kwamba ni mchezo ambao unaangaziwa kwa uzuri zaidi kama ilivyoweza kukujuza, lakini tunaangalia namna gani ambavyo Azam wameingia na maandalizi gani katika mchezo huu. Ni mapema sana, Azam wao wameishatangaza yale ambayo wanajiandaa nayo na msimu ujao, ikiwemo sajili zile kubwa za kimataifa ambazo wamezitangaza, ikiwemo mshambuliaji mpya Blanco ambaye yeye pia yupo huku visiwani Zanzibar, lakini hatujajua bado kama anaweza kupata nafasi ya kutumikia kikosi, lakini mapema sana kutokana hata katika uwanja wa mazoezi hapa hatujapata kumuona. Na mtaratibu mlinda mlango huyo wa Azam FC naye anapasha pasha miili hapa, lakini pia Kipre Junior kama unavyoweza kumwangazia hapo akipasha miili sawa, Yannick Bangala pamoja na Jibril Sillah, naona wote hapa kwa pamoja wakiweka miili sawa kwa ajili ya kujiandaa vyema na mchezo wao dhidi ya Young Africa.
Washa nini? Umewasha? Zinagongana nikushikia.
Userious uliopo kwa upande wa walimu, lakini pia kwa upande wa wachezaji tunaona namna gani ambavyo wapo na utayari wa kuwa sawa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanatimiza yale ambayo wameahidiana. Namuona pia Feisal Salum Abdallah kwa mbali namuona akionyesha juhudi kwelikweli kwa ajili ya kuweka sawa. Tunafahamu wengi wanazungumzia pengine kukawa na vita nyingine katika mchezo huu tofauti ya ushindani, pengine ile vita ya Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Abdallah ambayo imehitimishwa kwa Stefan kuibuka ndiye gwiji wa mabao katika michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League 2023 2024, lakini watu wengi wametabiri pengine tukaenda kuangazia kwa namna gani ambavyo miamba hii miwili ikaenda kuoneshana umaridadi na uwezo mkubwa katika mchezo wao huo wa fainali. Lakini pia namuona Kipre Junior, yeye ni mchezaji ambaye amewekwa midomoni sana sana sana, akihusishwa na vilabu vikubwa hapa, lakini akizungumza mawili matatu na Jibril Sillah, tunawaona hapo wakiyazungumza namna gani ambavyo wanajipanga wao kama tegemezi, wakiwa safu kabisa ya mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi na wakihakikisha kwamba hakuna makosa ambayo yanafanyika. Kipre ni mchezaji.